Hosana, Hosana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo hii ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu na kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Taomba tuinue matawi. Utuongezee imani sisi tunaokutumainia wewe, na uyasikilize kwa huruma maombi yetu, nasi ambao leo tunamuinulia Kristo mtukufu matawi ili kutolea wewe matunda ya matendo mema, anaishi na kutawala milele na milele.
Hosana, Hosana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, ikabili mlima wa Mizeituni, Yesu aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, Na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana. Karibuni sana leo tunapoingia katika Juma Kuu, na Juma Kuu linafunguliwa na Dominika ya Matawi, au kwa jina lingine ni Dominika ya Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hizo zote ni maana zinazojenga Dominika hii. Kama tulivyoweza kusikia kwenye maneno ya utangulizi kwamba kwa kipindi kikubwa cha takriban sasa tuseme siku 40 tumeweza kuiandaa mioyo yetu kwa ajili ya kumpokea Bwana ambaye tunatarajia atafufuka ndani ya mioyo yetu. Kumbe kwa namna ya pekee tunapokuwa tuna tafakari juu ya Dominika ya Matawi, ina muungano mkubwa sana na ile maana ya pili ya Dominika, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna siku moja walau tuliweza kudokeza na kufahamishana kwamba matawi ni ishara ya nini. Kikawaida matawi, tumeona watu walipokuwa wanarudisha matawi, jinsi mtu alivyolichukua tawi ndivyo lilivyorudi. Kilichobadilika labda tu ni kukauka, lakini hali yake inabaki ile ile, yani kusimama kama lilivyo, haliwezi likabadilika. Yani jinsi ulivyolichuma na au jinsi ulivyolipokea ndio linabaki kama lilivyo. Hiyo ni ishara ya nini? Ni ishara ya uvumilivu na ushindi. Huwa tunaona hata kwenye picha za watakatifu mbalimbali. Uzuri hapa mfano ni mzuri sana, watakatifu mashahidi wa Uganda. Utaona kwamba wameshikilia matawi. Sio kwamba kwa kweli walishikilia hayo matawi, ila ni lugha ya picha ya kuonesha uvumilivu na saburi katika magumu na mateso. Kwa kumbe Dominika hii ya leo ambayo ni Dominika ya Matawi inaanza pia na sisi kutukumbusha kwamba je, katika magumu tunayopitia, je, tuna saburi na uvumilivu? Matawi ni tofauti na miti mingine, miembe, miarobaini, mwarobaini ndani ya wiki utatu na kuputika. Hata baadhi ya miti mingine, lakini mtende wenyewe utabaki kama ilivyo. Akina miembe, akina mipera, hata aina mingine ya aina ya miti katika imani yetu, bali tujaliwe uvumilivu na unyenyekevu kama Bwana wetu Yesu Kristo. Machache ambayo yanatuingiza katika kutafakari tunapoingia katika Juma Kuu. Ndugu zangu wapendwa, tuwaige makutano waliomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani. Tuitikie katika jina la Kristo.
Katika jina la Kristo.
Miwili.
Siku sita kabla ya
Watakatifu la mlango.
Wakimwimbia Mfalme mkuu nyimbo za furaha na shangwe. Hosana yeye ajaye kwa jina la Bwana. Siku sita kabla ya Pasaka, watoto wa Kiyahudi walimlaki Bwana. Wakishika matawi ya mtende mikononi, wakiimba wakisema, Hosana, Mwana wa Daudi, Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi, Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Walitandaza nguo zao kumpa heshima mwana wa Daudi. Hosana yeye ajaye kwa jina la Bwana. Sita kabla ya Pasaka, watoto wa Kiyahudi walimlaki Bwana. Siku sita kabla ya Pasaka, watoto wa Kiyahudi walimlaki Bwana. Wakishika matawi ya mitende mikononi, wana Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. Hosana, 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 mwana wa Daudi, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi.
Nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 50 aya 4 hadi ya 7. Bwana Mungu amenipa ulimi wa
Yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia,
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshitaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena,
Ujibu neno, tazama ni mambo mangapi wanayokushitaki.
Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu kuwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakatayarisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia,
Kwa kuwa ni mfalme wa Wayahudi.
Wakapiga kelele tena,
Msulubishe.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi, ili asulubiwe. Praitorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu.
Salamu mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa wakisema,
Aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushike, ushuke msalabani.
Pamoja na waandishi wakisema,
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli, ashuke sasa msalabani, tupate kuamini.
hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamtolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa
Eloi, lama sabachthani.
maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale wakisema,
Tazama, anamwita Eliya.
na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya maji, akamnywesha akisema.
Acheni.
Naye Yesu akatoa sauti kuu. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikaa kwa jinsi hii,
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Maria Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuata naye toka Galilaya na kumtumikia.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye amesafiri pamoja nasi kwa kipindi chote toka tulipoanza Jumatano ya Mashina na mpaka tumefikia siku hii ya leo, ikiwa sasa siku 40 imeshatimia ukijumlisha na Dominika, na maana mpaka kuja kufikia siku ya Pasaka zitakuwa 46. Katika siku ya leo Kama tulivyoanza kule nje kuangazia juu ya Dominika hii, na ni kwamba inatukumbusha tendo la Yesu Kristo mwenyewe kuingia hekaluni kwa shangwe, na sio tu kwamba anaingia kwa shangwe, na maana anaingia katika mateso. Na hapo sasa ndipo tutakapoanza kutafakari matendo makuu ya Pasaka, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hayo yote yakitanguliwa na Alhamisi Kuu, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anaweka Ekaristi Takatifu kama sakramenti, anaweka pia upadri, sakramenti ya daraja takatifu, lakini zaidi ya yote anaweka amri mpya ya mapendo. Kwa hiyo kumbe ni kipindi ambacho ni cha msingi sana, lakini pia ni kipindi cha kumalizia malizia basi kuendelea kujipambanua na kutafakari kama kuna sehemu ambazo hatujarekebisha, ili kuja kufikia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tuwe tumeshajitakasa. Katika hii siku ya leo mbele yetu yamewekwa masomo ambayo yanatupa tafakari. Tukianza na somo la pili ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Pale mazingira kwanza yaliyokuwepo mpaka Paulo aje awaandikie, ilikuwa ni mazingira ambayo ni ya migogoro sana, kwamba kwanza Paulo alikuwa analipenda sana kanisa la Filipi, maana walikuwa ni watu ambao wana vipaji, wanajitolea kwa ajili ya kanisa na walikuwa na karama nyingi kwa kweli. Lakini pamoja na uzuri wa mambo kama hayo, walikuwa na changamoto moja, na changamoto yao waliokuwa nayo ni changamoto ya wivu pamoja na kujiona kwamba kila mmoja ni bora. Lakini katika somo tulipoanza sisi tumeanzia ile sura ile ya pili aya ya 6, lakini kule juu sasa ndio yapo hayo maelezo kwamba kila mmoja anajiona ni bora kuliko mwenzake, kwamba ni special sana, kwamba kanisa la Filipi la kwake, bila yeye hamna chochote ambacho kinaweza kaendelea ndani ya kanisa la Filipi. Basi taarifa kama hizo Paulo akawa ameshazinasa. Ndio sasa anakuja anaanza kuambia, pamoja na mazuri mlionayo, lakini nimesikia miongoni mwenu wapo watu wanaojiona kwamba ni bora kuliko wengine, wapo watu wanao na mnaoneana wivu sana kulingana na karama za kila mmoja ambazo Mungu amemjalia. Na hapo sasa ndio akaanza kuwaeleza, iweni wanyenyekevu, iweni watu ambao mnaweza mkashuka chini na kila mmoja amtambue kwamba mwenzake ni wa thamani, na uwepo wake ndani ya kanisa na kuumbwa kwake ni kwa heshima kubwa sana aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe kila mmoja ana hadhi sawa. Ndipo hapo sasa alipokuja na utenzi. Hapo sasa ni kuanzia ile sura ya pili aya ya 6. Na utenzi huu ambao Mtume Paulo anauongelea, tunaweza tukajirudisha katika kutafakari juu ya maneno mawili ambayo ni ya lugha ya Kiyunani, Kigiriki. Kuna neno linaitwa katabasis na neno linaloitwa kenosis. Katabasis ni ile hali ya mtu ambaye yuko juu kushuka mpaka chini, lakini kenosis ni kutoka chini alafu kupandishwa juu. Kwa kumbe Na katabasis ina maana kuanzia sura hiyo ya 10 aya ya 6 mpaka ya 8, alafu kuanzia ile aya ya 9 mpaka 11 ambapo imeishia ni kenosis. Maana yake ni nini? Paulo anaanza kusimulia Kristo alipokuwa, hadhi ya Kristo kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, na huyo mwana wa Mungu akashuka mpaka kwetu. Ndio sasa ndio katabasis. Hapo inatufundisha nini? Je, sisi tunapokuwa katika hali ya ukubwa, wenye heshima zetu na mamlaka na vyeo na hela na kila mafanikio, je, tunakuwa wanyenyekevu wa kushuka kwenye maisha ya kawaida? Kristo ni kawaida, mfalme alipokuwa anaingia katika himaya yake alitakiwa kuwa sio kuwa na punda, ila alitakiwa kuwa labda na farasi. Kubaki kuwa katika hali ya unyenyekevu katika hali zote tunazopitia, hata katika mafanikio yetu, hata katika kuinuliwa kwetu. Watu mafanikio kidogo tu tumeshaanza kuingia, hata wale tuliotoka nao chini. Basi tu majivuno, kulingalinga, kujiona bora, kujiona kwamba tumeshafanikiwa. Kwa kawaida kuwa watu wanyenyekevu licha ya kuinuliwa na Mungu. Na sasa unashangaa kumbe Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, pamoja na kwamba alikuwa na hadhi, lakini tuna kuanzia sura ya ile aya ya 9 tunapata tena ufunuo mwingine. Maana yake tunaanza kusikia kuanzia sura ya ile aya ya 9 kwamba kwa hiyo Kristo alikuwa akawa mtii, akawa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu akamweka juu sana. Kwa hiyo kumbe zamani alikuwa juu, lakini hapo tena imeongezeka juu sana. Maana yake hadhi ya Kristo imepandishwa kutokana na unyenyekevu, kwamba ukiona mtu yeyote ambaye amefanikiwa katika maisha, kwa kweli amefanya bidii. Ila ukiona mtu yeyote ambaye ameshuka kutoka kwenye mafanikio aliyokuwa nayo, fuatilia nyuma yake kuna kitu kinachoitwa kiburi. Pale tunapokuwa tunapandisha mabega, pale tunapokuwa tunajiona sisi ndio akina sisi, ndio wakati ambao Mungu huwa anaamua kutushusha. Tumenyenyekea. Narudia tena, juhudi hutufikisha kwenye mafanikio, bali unyenyekevu hutubakiza kwenye mafanikio na kutuongezea mafanikio. Katika somo la Injili na somo la kwanza yanafanana mawili. Yesu anaanza kuagiza na kuuliza swali. Ndio jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kujiuliza hilo. Anauliza, kiko wapi chumba ambacho umeniandalia ili nipate kuila Pasaka pamoja na wanafunzi wangu? Yaani hii sehemu tunaweza tukaisoma haraka haraka, lakini kwa kweli ni swali gumu sana. Maana yake ni nini? Je, au kwa kulifupisha swali na kurekebisha au kulinganisha na mazingira yetu, maana yake Kristo anauliza kwamba je, moyo wako u safi na umeandaliwa kwa ajili ya kumpokea Kristo mfufuka? Kwa hiyo kumbe kila mmoja ana tathmini ya roho yake kwamba chumba kipo au tayari kimeshachukuliwa. Kimechukuliwa na akina nani? Na dhambi zetu. Swali la kwanza ambalo tunatakiwa tutafakari, bado kuna muda, bado kuna siku kadhaa mpaka kuja kufikia Pasaka. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, katika mateso mengine yamefupishwa, lakini tunakuta chungu ya Yuda anambusu, lakini Yesu hajatenda lolote. Alafu la pili, Hapo sasa ndio tunarudi kwenye somo pia la kwanza. Yesu alikuwa anajua kwamba Yuda atakuja kumsaliti, lakini hajamfanyia chochote. Alikuwa anajua kabisa huyu hapa ndio mnafiki, lakini hajafanya chochote. Na sifa za wanafiki, kwanza hawapendi kukosoa. Hata ukimuuliza jambo vipi na hii hapa vipi baba, yani baba uko vizuri sana, shosti uko vizuri mno. Yaani hawapendi hata ile kurekebisha. Hamna kama wewe, sifa za sawa. Nani kama wewe? Sasa ukiingia na wewe kichwa kichwa. Na watu wengi tunapondwa na wanafiki. Watu wema tunawaacha, ila wanafiki ndio tunasafiri nao. Lakini Yesu alikuwa anajua kuishi naye kwa hali. Na ndio maana wakati anaendelea kujizungusha zungusha, kwa sababu alianza zamani. Kwanza yule mwanamke aliyekuwa na dhambi alikuja kwanza akapasua na ni chombo chake kizuri kilichokuwa na marhamu safi ya nadi safi kabisa. Hapo akaanza kumuosha Yesu huko akifuta na kitu, akaanza kusema, mbona hii ina gharama kubwa sana, wangepewa watu maskini ili waweze tungepata pesa ambazo zingewasaidia maskini. Yesu anamjibuje? Hamna maskini nao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Hapo anamwangalia tu. Baadaye wameenda kwenye karamu ya mwisho. Hapo sasa Yesu wakati anajinanilia akauliza, akaanza kuambia hapa wote si safi, lakini sijui yupo ambaye atananili atakaye kuwaje. Kila mmoja anaanza ni mimi, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Baadaye akamwambia bado wewe unachowaza kufanya fanya, wala usianze hata kujizungusha zungusha hivi. Una ajenda yako, nenda ukafanye. Kwa kumbe wanafiki wapo. Na muda mwingine sisi wenyewe sio tu kwamba hata sisi muda mwingine tunawanafikia watu wengine. Lakini ndio hivyo. Je, huko maofisini kwetu hatufanyiani unafiki? Ukiwepo, tulikuwa tumekumisi sana. Ukiondoka unasemwa. Yaani ukiwepo, yaani tulikuwa tumekusubiria wewe tu, wewe ndio wewe. Wewe ndio kamanda, wewe ndio shosti. Bibie, si nini nini. Kutoka wanapiga na kicheko. Angalia na miguu yake, na kweli amekubali, hapo anacheka. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, Muombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa huruma ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Ee Bwana, utuonyeshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku na kuepuka kuwa Wakristo wa Jumapili tu. Ee Bwana, wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao, utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Ee Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Bwana, wewe ndio mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vifaa hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojua na kujia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchomkula, Stefano Musomba na Wakleriko wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na Ya jamaa na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Alimtukuza Mungu akisema, hakika mtu huyu kweli alikuwa ni mwenye haki.
Mungu, sisi tulioshirikishwa kwa kipawa chako kitakatifu, kwa ajili ya kifo cha mwanao umetufanya tuyatazamie kwa matumaini yale tunayoyaamini. Tunakusihi kwa ajili ya ufufuko wake, utujalie tuweze kufika kule tunakoelekea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa, naomba tuchangamke ili muda wetu usiwe mrefu. Naomba tuje na bahasha zetu za shukrani na bahasha za zaka. Wale waliokuwa na shukrani na zaka, naomba tuje kwa pamoja. Tutasimama wote. Bwana ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe Bwana, ni wewe. Tuinamishe vichwa vyetu. Kristo Bwana na Mungu wetu, sifa na shukrani ni kwako, heshima na adhama vyote ni vyako. Na tumefika leo kuadhimisha lile ambalo watoto na wazazi wao Wayahudi walikushangilia kwa shangwe kubwa ulipoingia Yerusalemu ili kutekeleza kile ambacho kwacho ulijia, yaani kutukomboa wanadamu na mateso, kifo na ufufuko wako. Nasi tumekiadhimisha. Wao walikushangilia, lakini mwisho walikukana, walikukataa. Na Yesu Kristo tujalie daima tuangalie wewe, tukuchague na tubaki na wewe tena katika hali zote, Ya wiki kuu tunayoianza leo, na hasa zile siku kuu tatu za Pasaka: mateso yako, kifo chako na ufufuko wako, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na hata katika Pasaka yenyewe. Kristo Bwana, tunatamani tuende nawe katika yote, tujalie afya na nguvu, lakini ukiimarisha hata roho zetu. Bariki watoto wetu wale walio wadogo tunaowabeba, na hata wale ambao wameshaanza familia zao, tukiamini kwamba bila wewe sisi pamoja nao hatuwezi lolote. Kumbe kabariki yote kwa watoto wetu na kizazi chetu, bariki masomo yao wale wanaosoma, na bariki kazi na biashara zao wale ambao tayari wanafanya kitu fulani cha kipato. Tumeinua bahasha mikononi mwetu, na Yesu, bariki kile ambacho tumekiinua, tumekitafuta na tunaamini wewe ndio uliyetuonyesha, basi ukibariki wewe. Na tunapokutolea bila shaka tutatoka kwenda tena kuhangaika kuemea. Pia mama msaada Bikira, ambatana nasi katika wiki hii ya mwanao ambayo tunaadhimisha makubwa kabisa katika imani yetu, na tunaamini Kristo Bwana anaenda kutubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni wewe tu Bwana.
Ee Bwana, tunakuomba uitazame familia yako hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo hakusita kwa ajili yake kujitoa mikononi mwa wakosefu na kuteswa kwa mateso ya msalabani, anaishi na kutawala milele na milele. Awe nanyi. Bariki